Hujambo na karibu tena mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza tena kupitia kwenye Truth Social kwamba usitishaji wa mapigano sasa umeanza kutekelezwa. Aliongeza kwa kusisitiza, tafadhali msiuvunje. Hata hivyo, hadi sasa Irani wala Israel hawajathibitisha rasmi makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ambayo tayari yamesababisha vifo vya mamia nchini Irani na watu takribani zaidi ya 28 nchini Israel wamefariki dunia. Kwa mujibu wa Trump, mpango huo unatarajiwa kutekelezwa kwa awamu ndani ya saa 24 kuanzia saa 10 kamili usiku wa kuamkia siku ya Jumanne. Irani ingeanza kwa kusitisha mashambulizi yake, kisha Israel ingeacha mashambulizi baada ya saa 12 kupita. Licha ya tangazo hilo, mashambulizi bado yanaendelea. Ripoti kutoka kwa vyombo vya habari vya Israel zinasema kuwa watu 4 wamefariki katika mji wa Beersheba kufuatia mashambulizi ya makombora yanayodaiwa kufanywa na Iran. Majengo kadhaa yameripotiwa kuharibika vibaya na huduma za dharura zikiendelea na juhudi za kuwaokoa watu waliokwama. Hadi sasa pande zote mbili hazijatoa kauli rasmi kuthibitisha au kukanusha utekelezaji wa usitishaji wa mapigano, huku hali ikiwa bado ni tete na tahadhari katika maeneo ya mipakani, ambapo waziri mkuu wa Israel naye Benjamin Netanyahu amefanya kikao cha dharura na baraza lake la mawaziri la ulinzi nchini Israel, akieleza wazi kwamba asitokee waziri yoyote akazungumzia au akatoa kauli juu ya kuhalalisha kwamba mapigano yamesitishwa hadi pale tahadhari za kiusalama zitakapoweza kuangaliwa na nchi ya Israel kupitia viongozi wake. Na ametilia mkazo hilo kufuatia kauli ya Rais Trump kusema kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano sasa yamefikiwa rasmi. Mtazamaji, hii ni Zone Media, jiunge nasi kila siku kwa kuhabarika zaidi kuhusiana na Mashariki ya Kati. Naitwa Victor Moshi.